Nyingine zinaendelea, kwa sababu kama ambavyo mnaona hii mvua imekuja na vitu vingi, imekuja na mawe na mamiti makubwa na nyasi nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mili tumeipata kutoka chini ya miti na chini ya nyasi. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuokoa linaendelea, kuokoa ambao wamenasa ndani ya nyumba, lakini pia kuokoa miili ambayo tunadhani itakuwa imefukiwa na vifusi. Kwa hiyo kwa taarifa ya awali ni hiyo. Lakini kuanzia asubuhi barabara ilikuwa imefunga hii, haipiti kwa sababu ya miti mikubwa na mawe makubwa ambayo yalikuwa yamefunga barabara. Kwa hiyo barabara ya kutoka Manyara kuelekea upande wa Singida ilikuwa haipitiki. Lakini unaona sasa juhudi za serikali zimeendelea kuwa kubwa hapa, tumeweza kufungua barabara na mtandao huu wa barabara umeendelea kufanya kazi sasa kama kawaida. Mawasiliano yamerudi. Kwa hiyo tumebaki na vitu vichache.
Saa 12 tukapigiwa simu na mtu akasema, njoeni muangalie duka lenu liko wazi, maji yameingia. Kwa vile maji yalikuwa mengi, nikamwomba mtu atukamate huku na huku ili niwahi kunusuru mali yangu, lakini nilivyokuta kama mwenyewe unavyoona ndio hivyo.
Tumeshuhudia mpaka magari yamechukuliwa na maji, tumeshuhudia maboza yamechukuliwa na maji, tumeshuhudia maduka yamechukuliwa na maji. Kwa kweli ni hasara kubwa sana kwa mji wa Katesh, tunakwenda kudondoka kiuchumi kabisa. Watu hawana makazi ya kudumu, tumekuta vitanda juu ya maji, tumekuta vitanda juu ya lami. Kwa hiyo hatujui watu wetu mpaka sasa hivi, wengine hatuwaoni, ila tunaomba serikali iendelee kutoa msaada, wadau mbalimbali waendelee kutoa msaada, watu wa hali ya juu waweze kusaidia hizi familia ambazo sasa hivi zimekumbwa na mafuriko.